Naomba niende kwa haraka ya kwangu kwenu. La kwanza, naomba muende mkafanye kazi kwa kufuata sheria, kanuni na misingi ambayo inaongoza sekta yetu ya madini. Ninyi ndio ambao mtaipa heshima wizara hii, ninyi ndio ambao mna uwezo wa kuidondosha wizara hii. Tunapimwa kwa makusanyo ya maduhuli na mchango wetu kwenye pato la taifa. Mwaka huu wa fedha mnapaswa kukusanya shilingi bilioni 882 milioni 121 laki 2 na elfu 5. Hii ndio ambayo tumepangiwa ninyi kukusanya, na ndio kipimo changu mimi. Aliyetoka katufikisha asilimia 9.8. Mimi natakiwa nimalizie hapo ili lengo kuu litimie la sekta hii kutoa mchango wa asilimia 10 kwenye pato la taifa. Hivyo ndugu zangu, nataka nichukue fursa hii kuwataka mkasimamie makusanyo ya maduhuli kwa kufanya kazi kwa kufuata sheria, lakini vile vile mkatende haki kwenye usimamizi wenu wa sheria, msiwaonee watu. Katika jambo ambalo silipendi mimi ni jambo la uonevu. Msiwaonee watu, mkafanye kazi hii kwa mujibu wa sheria, ili mwisho wa siku tuone jitihada zenu katika mchango wa sekta hii kwenye taifa letu la Tanzania. La pili, mkafanye kazi hii kwa upendo, umoja na ushirikiano. Yaani msiishi katika silos kwamba mimi niko Geita, wa Tabora anihusu, wa Mwanza anihusu. Kuna maeneo ambayo mnaweza mkafanya kazi kwa ushirikiano. Naomba mfanye kazi kwa ushirikiano na upendo mkubwa. Hiyo ni silaha pia kuweza kufikia mafanikio. Nyie ndio jeshi letu. Na lingine ambalo niliwaambia watumishi na ningependa mnielewe vizuri ili mjiandae, ndio sifa yangu kubwa. Kama kuna kitu sikipendi, ni fitna, majungu na uchonganishi. Ndugu yangu, ukiniletea taarifa ya mtu kama hauna uhakika nayo usiniletee. Friji langu haligandishi. Nitamwambia huyo mtu kama ulivyoniambia. Siko tayari kuwafanya ninyi mfanye kazi kwa hofu, kwa misingi tu ya kwamba kuna watu baadhi wanamfahamu waziri, wanaweza wakamfikia kwa urahisi zaidi kuliko wengine, na ndio kazi sehemu ya kutengeneza majungu, fitina na uchonganishi kwa watu wengine. Ujiandae tu. Lazima kila mtu afanye kazi kwa amani na upendo mkubwa. Kama una uhakika na taarifa yako njoo, lakini kama ni majungu na fitina, hapana. Na hii shida ipo, hii shida ipo, sio kwamba wote humu ndani mnafanya kazi kwa ushirikiano. Kabla sijawaita leo, nimefanya kazi yangu na mimi ya muda mrefu sana, kila mmoja wenu. Ndio maana kila mtu alikuwa akitaja jina na mimi naangalia sehemu yangu, kila mmoja wenu. Kwa nendeni mkafanye kazi kwa umoja na ushirikiano. Serikali hii sio serikali ya mtu. Kiongozi wetu ni mmoja tu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo ndo hasa mwenye mamlaka na viongozi wetu wakuu. Serikali yetu ni moja. Msifanye kazi kama mnafanya kazi katika taasisi binafsi. Hii ni kazi ya umma, mkashirikiane. Mpeni ushirikiano mtendaji wenu mkuu, mpeni ushirikiano katibu mkuu, mwenyekiti wa tume, kamishna wa madini, mshirikiane. La tatu ni la utoroshaji wa madini. Naomba mkalisimamie hili kwa ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama katika mikoa yenu na kikosi kazi chetu, mshirikiane kwa pamoja. Naambiwa kwamba watu walivyoona kuna mabadiliko ya uongozi wakaanza kama kujaribu jaribu hivi. Nao watu Geita pale nimewaacha kituo cha polisi siku mbili hizi, tunawapeleka mahakamani muda sio mrefu, na nao orodha ya kesi zingine nyingi sana naendelea kuzifuatilia katika eneo ambalo sitakuwa na huruma hata kidogo, ni eneo hili la utoroshaji wa madini. Ninyi mna nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuzuia hili katika hatua za awali kabisa. Najua hivi sasa kupitia tume mmesajili mialo Zaidi ya mialo 11,000. Ina changamoto zake, tutajadiliana humu ndani njia ya kufanya. Lakini ninyi ndio wadhibiti wa kwanza wa utoroshaji. Mkitimiza majukumu yenu ipasavyo, tunakwenda kuaddress changamoto kwa kiwango kikubwa sana. La nne, hii ni kazi ya umma. Nendeni mkafanye kazi hii kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, kwa sababu hii ni kazi ya umma, ni kazi ya Watanzania. Kama nilivyosema, tusiwaonee watu, tusiwadhulumu watu, tuishi katika misingi ya sheria. Hiyo ndio itakayotusaidia mwisho wa siku. Hakuna mtu aliyekwenda kutafsiriwa vibaya kama kasimama kwenye sheria, kanuni na utaratibu. Huo ndio uwe msaafu wenu. Tukafanye kazi hizi pasipo kuwaonea wala kuwadhulumu watu. Kasimamieni sheria. Pata baadhi ya malalamiko katika baadhi ya maeneo ambayo hayawagusi watu wote juu ya namna ya leseni za wachimbaji wadogo, na nayo kesi hapa tutazungumza baadaye, katibu mkuu tutazungumza pamoja. Wanao malalamiko watu wengi juu ya upatikanaji wa hizo leseni na namna ambavyo zinaweza zika. Mfumo wa sasa hivi ni mzuri wa kuingiza zile coordinates na mtu mwenyewe anafanya maombi, lakini bado niwaombe tuendelee kusimamia katika eneo hili, tukatende haki, tusimamie haki na tufanye kazi hii kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Utatuzi wa migogoro. Migogoro iko mingi sana. Mtupunguzie sisi kazi, tufanye kazi ya kuimarisha hii sekta, badala ya kuwa kila siku ni kazi ya kutatua migogoro. Timizeni wajibu wenu katika ngazi zenu, ili sisi tupate nafasi ya kufikiri namna bora ya kuimarisha hii sekta. Siwezi nikawa waziri wa migogoro, nakosa hata muda wa kuifikiria Vision 2030. Migogoro ni mingi sana, mingine ipo ndani ya uwezo wetu, na nilisema, naomba nirudie, kuna baadhi ya migogoro ambayo inawezekana sisi wenyewe tunawasababisha. Ndugu zangu, nikibaini kwamba kuna afisa madini yoyote ambaye ndio chanzo cha mgogoro, mimi sikuhamishi na kuondoa. Nikibaini kwamba chanzo cha mgogoro ni afisa madini katika eneo husika, sikuhamishi na kuondoa, ili mtupe nafasi wale ambao wako tayari kutusaidia waende kutusaidia. Haiwezekani migogoro hii inanijalia kila siku nikikaa ofisini, ikiingia barua tatu, mbili ni migogoro. Na pia mwe mnabadilishana uzoefu namna utatuzi wa migogoro hii. RMO Dodoma yuko wapi? Ndugu yangu Nchagu, umeona ulivyoutatua mgogoro wa Mafurungu, kila mtu kaondoka karidhika. Ilikuwa ni kesi kubwa, wananchi wale wamekuja mpaka bungeni, wamejaa pale bungeni. Nilikutuma, umeenda, pamoja na sheria na taratibu zinavyoongoza, lakini pia uliweka na busara, mgogoro umeisha. Na nichukue fursa hii nikwambie kwamba tarehe 2 sasa mwatangazie tuende tukawape leseni zao wale wachimbaji wadogo. Mgogoro ambao umeutatua vizuri sana. Nazungumza na wenzako za namna ya kufanya ambavyo umefanya pale Dodoma. Na mgogoro mwenyewe sasa ulikuwa unamhusu mbunge wa jimbo la Mvumi, Livingstone Lusinde Kibajaji. Nafikiri mmenielewa. Maelekezo yangu mahususi kwenu, haya yalikuwa ya ujumla mahususi. Ukienda kwenye sekta binafsi kuna kitu wanakiita KPIs, Key Performance Indicators. Ndio kipimo cha mtu katika eneo lake alilopewa. Wewe afisa madini ambaye tumekuentrust kukupa dhamana ya kusimamia eneo la mkoa, tutakupima kwa kutumia kigezo hicho. Hakuna kigezo kingine tofauti. Tofauti moja ya wafanyakazi wa sekta ya umma na sekta binafsi. Mfanyakazi wa sekta ya umma afikishe asifikishe malengo, yeye mshahara wake unaendelea bado kuingia, haina shida. Sekta binafsi wana targets, ndio maana unakuta watu wanahangaika sana kufikia zile targets. Mimi kwangu hapa Ndugu zanguni, kila afisa madini nitamsomea anachopaswa kukifanya kwa maana kukusanya maduhuli. Ndio KPI yako. Hiyo ndio kipimo chako. Unaweza uendelee kubaki. Lakini kama unashindwa basi waje wakusaidie watu wengine. Lakini mtatoa nafasi ya kusikiliza kwanza. Inawezekana nikakupa majukumu makubwa, kuna mambo ambayo yanahitaji kwanza utatuzi wa kwangu mimi na wizara ili wewe ufanye kazi yako kwa urahisi zaidi. Nitampa nafasi kila mmoja wenu. Waandishi wa habari wakitoka, kila mmoja wenu nitampa nafasi, atasema. Nitakutajia malengo ya makusanyo ya maduhuli, utaniambia kwamba unatoa commitment yako kwamba nitaweza, lakini nisaidie kufanya 1, 2, 3. Au una shida 1, 2, 3, ziseme hapa. Usiposema hapa, mimi nitakwenda kukuhukumu tofauti. Kwa tutawapima kwa namna ambavyo mtafanya kazi yenu katika maeneo yenu. Kipindi changu mimi cha uongozi, promotion yoyote haitazingatia unanifahamu vipi, ila kazi yako itakupeleka juu. Ali yuko wapi? Ali Maganga. Sasa hivi wewe ni nani bwana? Sema ukusikie. Kaimu mkurugenzi wa usimamizi wa leseni. Wengine si ndio mmejulia hapa, si ndio? Maana niliona wakati unajitambulisha watu wote wamegeuza shingo, wameshtuka. Lakini ulikuwa nani? Afisa madini mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Promotion itakuwa on merit. Fanya kazi tukuone, hakuna sijui kwamba mimi namfahamu sana, hapana. Fanya kazi tukuone, ndio kipimo chako, lakini kinyume chake pia usipofanya usinilaumu. Leo hapa mkiwa mnaondoka hapa, kila mmoja ataondoka na commitment yake, kila mmoja wenu kwa mkoa wake. Mtajipima wenyewe. Alika. Ukiona mpaka kota ya tatu imefika, wewe mwenyewe unasema kabisa mimi hapa sasa nafikiri nina nafasi ya kumwachia mtu mwingine. Yaani nataka mjitumbue wenyewe. Lakini nitawapa nafasi ya kuwasikiliza kabisa. Principles of Natural Justice muhimu sana. Sikuwekee malengo, kumbe una miba mingi sana, nitakusaidia kuondoa miba. Sitaki mtu apate sababu. Na ndio maana kikao cha leo niko na ninyi hapa mpaka jioni. Yaani muda wangu leo ni kwa ajili yenu ninyi RMOs. Kila mmoja kwa nafasi yake. Nitakutajia uniambie unakwama wapi nikusaidie nini, ili mwisho wa siku usinilaumu. Lakini pia tunakwenda kuboresha mfumo wa taarifa. Nimeshamwelekeza katibu mkuu, nataka tuboreshe mfumo wetu wa taarifa wa makusanyo. Kila siku nikiamka asubuhi niwe na uwezo wa kuona mkoa gani wamekusanya zaidi, watu gani wanalegalega, na itakuwa inawakataa. Itatoka kwenye kijani kwenda kwenye njano, ikifika kwenye nyekundu, ndugu yangu, chukua mikoba yako ofisini. Katibu mkuu, mtaweka mfumo ambao wa taarifa ambao utakuwa unataa. Itaanza ya kijani, itakuja ya njano, utamalizia na nyekundu. Ile trendi ya makusanyo kila siku nikiamka asubuhi nitakuwa naangalia, ili pia kama kuna namna ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu hapa hatukomoani nchi ya kwetu sisi sote. Inawezekana kabisa kwamba njano imewaka sana kwako, tutakuuliza tatizo nini safari hii, utasema bwana, kwangu kuna 1, 2, 3, mkinisaidia nitafanya vizuri zaidi. Ndio lengo. Hakuna mtu aliyekuja kumkomoa mtu hapa, na mimi sijaja kuandika kitabu changu kingine, kitabu kilishaandikwa, lakini tutasaidiana kufanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa zaidi. Eneo la mwisho, maelekezo yangu kwenu, yako malalamiko ya kwamba mnakaa sana ofisini, hamtembelei maeneo yenu. Nimemwelekeza katibu mkuu, magari yote ya maafisa madini wa mikoa tayafunga GPS na takuwa na uwezo wa kuangalia nikiwa makao makuu yote.
Tutafunga GPS na tutafanya geofencing pia, ili ukiwa unatoka nje ya eneo lako la kazi, gari lile litajizima, alafu sisi makao makuu mpaka tukuulize kwamba unakwenda wapi, maelezo yakiwa justifiable, katibu mkuu ataruhusu endelee na shughuli. Kwa nimwelekeza katibu mkuu, dunia leo ni dunia ya sayansi na teknolojia, na sisi tutaitumia hiyo kwa ajili ya kuimarisha sekta hii. Kwa tutafunga magari yote GPS. Kwa tunaangalia zile movements. Sababu malalamiko makubwa ni kwamba mnakaa sana ofisini, hamwendi katika maeneo yetu ya kutusaidia pia, maana mkifanya kazi hiyo hata huu mfumo wa utoroshaji utaudhibiti kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mimi nakupa gari, nitakupa mafuta, alafu na nitakuwa nimebeba na lawama yangu kwako. Kwa hiyo nakupa gari, mafuta, lawama na hold. Mimi nitakuwa nimetimiza jukumu langu na kuachia wewe, na ndio kipimo chako. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.